Kichwa cha somo ni imani. Imani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua imani inayo macho. Imani ina tumbo. Imani ina miguu. Imani hailali, lakini ina uwezo wa kubeba mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa niliposema hivyo? Imani ni kitu ambacho binadamu unaweza usikielewe, lakini kiimani utaelewa, si ndio?
Mm.
Maana unapolia na Mungu habari labda ya kitu fulani, kwa pale tayari unaitengenezea mazingira ya imani yako kubeba ujauzito. Ina maana imani ikishabeba ujauzito inapata uchungu wa kuifungua. Inajifunguaje? Inapoleta majibu ya hitaji lako.
Amina.
Kwa hiyo inakuwa imebeba ujauzito mpaka ilete jibu.
Amina.
Kwa hiyo kila siku unaposugua magoti imani yako hailali. Wewe unalala lakini imani hailali.
Amina.
Wewe unatembea na yenyewe inatembea.
Amina.
Wewe unalia ukiomba imani lete majibu na yenyewe inatafuta namna kuletea matokeo. Si ndio?
Amina.
Ndio maana imani. Kwa imani lazima ina miguu. Imani lazima ina mikono. Imani lazima ina tumbo. Imani lazima iwe na macho.
Amina.
Maana inatembea, inavuta hichi na hichi afu inaleta pamoja, inaleta majibu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuangalie kwenye Warumi. Warumi 10:17. Wangapi wameshasomaga somo la imani? Kama kuna walimu wa hili somo wameshalisoma na wanaelewa vizuri, wanaweza kanyosha tu mikono, ishara na wenyewe wamelipitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
10:17 inasema hivi, imani no, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe imani chanzo chake ni kusikia. Leo mashine ya kusaga umesikia anatenda miujiza, ukasema ngoja nikasikie yale mahubiri ya namna gani, ngoja nikasogee nikaone ile miujiza ni miujiza namna gani, ngoja na mimi nikaitafuta hiyo neema kama watu wengine wanavyoitafuta.
Amina.
Lakini vyote vinakusanya kwa kusikia, kwa kuambiwa, kwa kuona, kwa kusoma, si ndio?
Mm. Amina. Amina. Amina.
Ndio inaleta nini? Jibu la imani. Ndio naambiwa imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia uletwa pamoja neno la nani? La Kristo. Kwa wewe unavyoenda kutafuta habari za uzima, unaanza kwa kusikia, baadaye unalisikia na neno, na hilo neno limeletwa na Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pasipo neno haiwezekani kitu, maana neno ndio limebeba maisha yetu ya kiroho na ya kimwili.
Amina. Amina.
Maana neno linasafisha pande zote mbili kwa imani.
Mm.
Unajua kuna vitu vinakuwa ndani vya giza viliwekwa kwa imani ya giza, na kuna vitu viko ndani ya neema ya Kristo vinawekezwa ndani ya miili yetu kwa njia ya imani takatifu, si ndio? Maana imani ziko mbili, kuna imani za mashetani, lakini wakati mwingine tukijaliwa macho ya rohoni tunawaona live. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Labda niulize hivi, juzi tulipoenda usiku ule, usiku wa ile siku, wangapi walikuwa kwenye maombi waliona kitu cha tofauti? Bwana Yesu sana.
Amina.
Kuna hata mmoja alivyoomba akaonyeshwa ishara, akaona chochote kile. Yupo? Ulionyeshwa nini mama? Uliona nini au ulipata ishara gani kwenye maombi yako? Karibu.
Amina.
Sema tu, tuko ibadani. Haina, tunajengana na sababu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilipokuwa siku ya Alhamisi, nilikuja usiku, niliomba sana. Niliomba sana.
Amen.
Mungu akanionyesha mtu mrefu ambaye mrefu amefunga kaniki ile nguo nyeusi.
Amen.
Funga hapa, Na mchana.
Amen.
Ghafla nikaonyeshwa mama amekuja amekaa naye hapa, amevaa nguo kawaida, na kuna mwingine aliyefunga nguo kama yule yule mrefu yupo na huyo mama.
Amen. Amen.
Nikaendelea kukemea, nikaendelea kukemea, wale wakaondoka wawili, huyu mmoja akabaki.
Amen.
Nikaendelea kushambulia, kushambulia, kushambulia mpaka akaanguka.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kutembea rohoni. Mimi nilipopigwa na ile baridi sikuwa na koti. Nilienda nimevaa kimista mista, sikujua kama naenda nitabaki huko. Nilikuwa najua tutaonana na hao watu nirudi nyumbani. Mvua ikaleta baraka. Baraka ikazaa baraka. Nikalala pale. Imefika muda fulani nikachukuliwa, nikaona mama hawa watatu. Sauti kaniambia, maana nilikuwa nimechoka, sema muda wa kuomba sasa sio muda wangu. Sauti kaniambia hawa mama wachao wazuie hapo hapo. Kweli na mimi nikatamka lazima na, yani mimi siwaombei. Na wazuia hapo hapo kwenye hiyo kona, Hapo hapo na wazuia. Si kuhangaika nao. Niliwakaushia hapo. Lakini niliona ni watu ambao hawana nguo. Nikasema kumbe ndio nyinyi niliwaambia nitawakamata. Alafu nenda kuwakamatia kule. Nikasema basi hii ni ishara moja. Waliokuwa wamemzingira ndio wale Yesu aliwakamata. Sasa sijui Yesu atawafungua, lakini niliwaambia na mimi nawakamata mbaki hapo hapo. Hivyo hivyo kama mlikuwa mna nguo. Sikuwafungua mimi. Watapambana na Yesu ajitoaje huko. Hilo ni gereza lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani huwa ilali. Wewe unaweza ukawa umelala lakini roho yako hailali. Roho inashikamana na imani. Imani inashikamana na nafsi. Kwa hiyo ule utatu wa hivyo vitu havilalagi. Mwili unalala lakini roho na nafsi na imani havilali. Vina search majibu yako. Vinaitafuta mpaka kwenye jibu lako. Likishakamata linakurudishia tena. Inasema tayari majibu yako ndio haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchawi anaogopa watu wanaotembea na imani. Na imani yako ikiwa inajaa na matendo. Unajua watu wengi wamebaki sehemu moja, imani. Ndio maana Biblia anasema basi wewe ukisema unayo imani, ioneshe imani yako. Na wewe ukisema unayo matendo, yathibitishe matendo yako. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa imani inategemea na mtu mwenyewe anavyoutafuta uso wa Mungu. Ukiongeza bidii na ndio imani yako na matendo yanavyozidi kukua. Lakini ukibaki hapo hapo na ule wokovu wetu wa Kipentecost, utabaki unachelewa. Kwa sababu unajua adui anaweza akakutumia hivyo hivyo. Umeokoka lakini umesikia watu wanaokoka lakini bado adui anawapiga piga kwa sababu wameng'ang'ania ukoloni. Unajua ukishaokoka usijihesabie haki. Mwambie Mungu kweli na ukiri wokovu lakini bado na shida, nataka unifungue. Lakini ukifunga ukisema mimi ni Mpentecost, ina maana umejifunga, hakuna mtu anaweza kukufungua. Kwa hiyo unakuwa unabaki na wokovu, wenzako wanakuja wanapita. Wanakuja wanapita, wewe umebaki kwa sababu umejifunga. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie Waebrania. Tuangalie Waebrania 11 11:1. Inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini tunayatarajia kwa imani. Sasa hivi unasema sina ujauzito, lakini majira kama haya ninaamini nitaitwa mama. Wajua wanasema he, hivi mama amechanganyikiwa. Hiyo miaka yote hajaipataga mtoto huu mwaka huu amepata uamsho gani? Amekutana na nini hicho? Hebu ngoja tuone. Si ndio? Sumeshasikia wale waimbaji walisema nataka nione kwa macho Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho, si ndio?
Kwa hiyo kuna watu ndio wameokoka lakini pasipo kuona hawaamini, na kuna watu wameokoka lakini wanaamini kwa imani na wanapokea haraka kuliko wanaotaka kuona kwa macho.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kila siku uone kwa macho utachelewa. Anza kupokea kwa imani, si ndio eh?
Amina.
Anza kupokea kwa nini? Kwa imani. Unajua wakati mwingine sio usione Yesu anavyonitumia na waombea kwa kila kitu nakijuaga. Wakati mimi navimba, naambia Yesu hapo, umesikia wanao wamekuja hapo mbele. Wana nini? Wana mahitaji yao. Usipotoa majibu, oi, shauri lako. Mimi siko huko. Maana umesema kazi yako ikiharibika na mimi nimeharibika. Lakini mimi niko kwenye zamu yangu. Ikiharibika ni aibu yangu mimi na wewe, tena kwako ni kubwa. Lazima umwambie Yesu ukweli. Akisikia imani yako sasa, hapa anatoa majibu. Maana unampelekea, anaona imani yako kwamba unahitaji ya majibu ya wale watu. Anatetemeka, anasema mwanangu, sasa ninashuka na wahudumia watoto wangu.
Amen.
Lakini akuona wewe mchungaji, wewe nani huko sawa, utapiga mpaka na koli na kauka mate. Utaomba na maji kreti. Lakini unajua kinachofanya yote ni mtu mmoja, kutoutafuta uso wa Mungu. Na unapoutafuta, tafuta na maarifa. Unajua neema ya kufungua mtu ni mpaka yule aliosimama ajitambue. Asipojitambua ndio unakuta watoto wanachoka. Wanachoka sababu gani? Wana mahitaji alafu mahitaji yao yanabaki hewani. Wazungu wanasema they are hanging upside down. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta una mahitaji umeyabeba paka yanakuelemea. Unakuwa sasa kama tena bado uko Misri. Sasa hiyo Kanaani utaiona lini? Ndio maana naambiwa mwenye hekima atapiga hesabu ya mahitaji yake mwenyewe.
Amina.
Ukiona pale unachukua hatua. Hatua, hatua. Nipe nini? Hatua moja zaidi, si ndio? Si mmesoma ile wimbo? Yule jamaa alikaa akashtuka. Akaambia Mungu nipe hatua moja zaidi. Mbona hapa nilipokuwepo sioni matokeo? Niongezee hatua ya imani nikutane na majibu yangu ili watu wajue kwamba wewe upo.
Amen. Amina.
Maana Yesu asipoonekana nani atajua wewe yuko? Wanasema huyu dada toka ameokoka, yaani sasa hivi paka na viatu vimetokea soli huku mgongoni. Huyu mama toka ameokoka sijaona hata amebadilisha hata. Huyu toka ameokoka na amekuwa ni mtu wa mashida tu. Sasa tutaokoka kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu abadiliki kiroho, kuna tatizo kwenye imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana chanzo cha imani inaanza kusafisha, si ndio? Inaanza kusafisha ule utu wa kale. Ukishaingia kwa Yesu lazima mashine ipite mzee.
Amen.
Hata kama ulikuwa na kakiu chako cha sigara inapitisha. Ulikuwa na kakiu chako ambacho kieleweki kinapita. Ulikuwa unafanya mambo ambayo eleweki kinapita.
Amina.
Maana Yesu anataka wewe mwenyewe ujitambue. Usitembelee imani ya mwenzako, tembelea imani yako.
Amen.
Usitembelee imani ya mume wako, tembelea ya kwako.
Amen.
Usitembelee imani ya mtoto wako, tembelea ya kwako.
Amen.
Kwa nini hayo? Kwa sababu mbinguni hutaenda na imani ya mwenza wako au ya mtoto wako au ya mchungaji wako, ni wewe ya kwako. Kwa hiyo isipokuwa itakucheleweshea matokeo yako, si ndio? Sarai kwa imani alipokea ujauzito, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa imani Enoko aliona mbingu pasipo mauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa imani Elia hakujua hata yeye atachukua kisulisuli aende. Hakujua, yeye alijua anakufa anazikwa duniani. Lakini kilichotokea anashangaa, ulikuja upepo wa kisulisuli huyo kapaa na bila mabawa. Wewe ushangai hayo. Yesu anatenda vitu ambavyo mwanadamu kifikiria utachelewa. Yeye anataka uamini. Ndio maana anasema ukiamini tu utafanya mambo makubwa na makubwa kushinda hata yeye aliyoyafanya.
Amen.
Inachotakiwa uamini.
Na usiamini kwa sababu unataka uone kama Matomaso. Unajua kwenye Biblia kuna mmoja wa wanafunzi wa Yesu alikuwa anaitwa Pacha. Sawa eh? Baada ya Yesu kufa na kufufuka, wakasikia Yesu amefufuka. Mmoja wale wanafunzi wako hemani wakasema, hivi wewe, tutajuaje kama yule Yesu kweli? Tutajuaje? Yaani mtu amekufa na amerudi, mimi nisipoona makovu kwenye mwili wake, aero, sikubali. Atakuwa ni mchawi huyo, sio Yesu. Lakini hakujua Yesu ndani yake Roho Mtakatifu anaishi. Sawa eh?
Amina.
Wao wakawa wanajadiliana, wanaongea wanaambia, lakini bwana ndio yule bwana mkubwa amefufuka. Pacha anasema nataka nione kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pacha amekazia hapo hapo, nataka nione kwa macho. Yaani nataka aone majeraha ya Yesu ndio amini kwamba ndio yule aliyokufa kwa ajili ya dhambi zake. Lakini kuna wengine waliamini
Amina.
kama sisi sasa, kwa njia ya imani tukazikwa naye kwenye maji, tukafuka naye kwenye maji. Ni ishara ya kuamini kwamba tumekufa na Yesu, tumefufuka na Yesu.
Amina.
Lakini wakina Pacha wengine walikataa, wakasema tunataka tumuone kwa macho yale madonda makovu, Ndio utajua ndio ule mwili kweli tuliouona pale ukisulubiwa.
Amen.
Na Yesu alivyokuja hakuwasikia wala wakati wanaongea, lakini Roho alimwamuru nenda kajitukuze kwa ajili ya wale wanaohitaji kuona kwa macho. Na Yesu alivyofika hakunyokea wengi. Pacha njoo. Ehe, ingiza hapo. Ehe. Mbona kidonda? Peleka na huko. Umeona nini kidonda? Sasa ndio umeamini? Ndio bwana mkubwa. Lakini hofu na mashaka ni kwanza, anajiuliza huyu mtu wakati tunaongea hakuwepo, na tumekaa humu hamna hata mtu anaenda hata uani kusema anaenda haja ndogo haja kubwa, hakuna. Ameipata wapi taarifa? Unajua Yesu aliwaweka ndani alikuwa bado hajajaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zikawa ni akili zao zinajadiliana. Aise, wewe Petro uko karibu sana na huyu. Wewe Yohana uko karibu sana, maana wewe ndo mdogo wake na Yesu. Hapana, mimi sijaongea naye. Sasa amejuaje kwamba mimi nataka nione kwa macho? Maswali hapo. Hakuna mtu alipata majibu. Ni hofu na mashaka ziko hivi. Watu ni hivi tu wanasema sasa kama huyu jamaa yuko hivi, je, tukitenda dhambi tumekufa kabisa? Hofu ikawaingia. Wakasema hapa hatutoki mpaka Bwana atuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu bado hakumwacha. Pacha akamwambia sasa, enyi kizazi cha nyoka, mtakuwa na imani haba mpaka lini? Maana zinaitwa imani haba. Wewe unataka uone. Biblia inasema sisi tuliookoka tusio watu wa kustaajabu miujiza. Sawa eh? Miujiza ni watu wa mataifa, sio sisi. Sasa unataka kushangaa muujiza unakusaidia nini? Itetee nafsi yako na shida zako. Sio unashangaa unasema, ngoja hivi yule bibi pale bibi yake na mashine ya kusaga ndo anapiga fire namna hiyo. Ngoja nikaone. Kumbe wewe hutaki kupona. Unataka kuona na utaona alafu upone. Sasa umefaidika nini? Pona kwanza.
Amen.
Ule muujiza wako ukiupeleka mtaani au kitaa, watu wanasema kweli yule ni bibi. Sasa bibi yake na mashine ya kusaga. Yaani ile kazi anayoifanya kama kweli ndo bibi tunaofahamu ndo huyu. Jamani, kweli yuko Mungu.
Amina.
Lakini sasa kama angekuja naye sasa, ngoja nikastaajabu miujiza. Siani kweli watu watafunguliwa, utastaajabu. Lakini umeondoka zero. Umeondoka huna kitu. Lakini ungekuja upokee cha kwako ukakishuhudia kule, wanasema he, kweli tumemwona Mungu. Kama ni Mungu anatenda, nimeona kwa Mama Ines, nimeona kwa Brendina, nimeona kwa Magifti, nimeona kwa Matumaini, nimeona kwa Gaspar, nimeona kwa nani na nani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio imani inavyotembea. Sifa za Mungu na zivume, watu wamjue. Wachawi wanapata shida kwa sababu hawana uwezo. Wanatamani lakini hiyo neema hawezi. Nimewapa nafasi. Wameenda Tanga, wameenda Nigeria, wameenda China, Wameenda mikoa yote inayojulikana wachawi, wakaambiwa hapo mkijaribu mnakufa. Sasa najiuliza, haka kabwana mdogo kana nini? Sawa, kabwana mdogo sikatai. Yesu, Yesu, napatano na Yesu, nina agano na Yesu. Yesu hakuniambia nitakufa kesho, ananiambia bado kuna kazi. Yaani sasa hivi ndo asubuhi, bado jioni, bado mchana hujaingia, na bado jioni hujaingia, na bado usiku hujaingia. Kwa hiyo bado na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshangaa mchawi, badala tafute neema, eti anabaki akishindana na mimi. Sasa ni mtu anataka kufa, maana hataifanikiwa. Nitamkuta na nguo mwisho wa siku, Mungu akiniambia chinja na chinja, naambia Yesu fanya kazi yako. Bwana Yesu sana. Nilishawashuhudia. Kuna mchawi mmoja alikuwa anasumbua anga la kule nyumbani, kwa kwenye maombi yetu Ijumaa fulani. Wakati naomba nikasikia roho amenikamata, tamka. Nikasema ni kitu gani? Kitu kaja kwenye kichwa ti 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 ti. Nikasema sasa nataka nione wachawi kwa ishara ya damu. Nataka nione wachawi kwa ishara ya damu. Unajua maana damu ni mauti. Sawa? Yaani namaliza maombi yangu kama kawaida yangu ya dakika 5 10, kitu kimejibiwa huko. Mtu kavamia gari. Alikuwa na pikipiki kavamia gari. Kufikishwa Mount Meru. Yaani sasa tukio limeshatokea, yule mtu amepelekwa Mount Meru. Mimi mtoto mmoja hapo jirani, Mungu siku moja nipa neema naweza nikaja naye. Akanifuata, akaniambia, Mashine, hivi unajua jirani hapa amepata ajali? Nikamwambia najua. Asante. Kesho yake marehemu mamangu akiroho akanifuata, mwanangu Mashine, hivi unajua jirani yuko hospitali? Nikamwambia najua, kwanza na kesho anakata moto. Akaruka, mwanangu mimi sijasema. Uwe. Nikamwambia sawa, lakini mimi ndo naokuambia. Ninajua na kesho pilau. Hakuchukua muda. Kwa hiyo wanaelewa. Unapopambana mtu lazima uangalie, ujipange. Yaani mtu akijiandaa kupambana ajipange kweli. Na sijui atapitia wapi. Sijui mlango gani. Yaani ajipange kweli, aseme Yesu nimejitatiti, yaani kila mahali napambana. Sasa sijui kama shetani baba yao mwenyewe amekufa, hajawahi mshindaga. Kila kijaribu ni chini. Kila kijaribu ni chini. Kwa unapoweka agano na Yesu kwa imani, mchawi anakuogopa. Kibinadamu unaonekana mtu simple wa kawaida, lakini katika ulimwengu ule hauko kama unavyojiona wewe. Unaweza kukuta umebeba Tanzania nzima inaishi ndani yako. Sasa kama unaishi Tanzania nzima, hao wachawi watakuweza ni wa wapi? Wakienda Nigeria, wao wameshafika Nigeria na Bwana mkubwa Yesu. Wakienda China, wao wameshafika China na Bwana mkubwa Yesu. Wakienda Tanga, wao wameshafika pale Tanga na Bwana mkubwa Yesu. Wakienda Marekani, wao wameshafika. Wanashangaa, he, Mashine unafanya nini huku? Ui, basi hatutaki tena kuanga. Maana roho hailali, si ndio? Wala imani hailali. Kwa hiyo ninapopiga maombi ninaamshwa na Roho Mtakatifu, tunatembea pamoja. Anaambia waangalia hawa hawana hata yetu, wanawanga. Wanawanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu akikosa maarifa anatafuta namna ya kupotosha, kwa sababu mfumo wa dunia uliingizwa na shetani. Kwa hiyo unakuta mtu akimkataa Yesu, ina maana anakubaliana na matukio ya shetani. Na zile imani za kimashetani ndio hizo. Unakuta mila kipaumbele, vitu ambavyo havina maana maana. Unakuta kweli mtu anajiheshimu, lakini kweli habari ya zinaa imemkataa, ameshindwa kuiacha kabisa. Unakuta ni mtu msafi anajiheshimu, lakini habari ya pombe ameshindwa kuikana pombe. Unakuta ni mtu anajiheshimu, lakini habari ya kutembea bila nguo ameshindwa. Unakuta baba na matambi yake haya, hana nguo, amepiga marubega tu hivi na hizo shanga. Unakalia ungo wa kupepetea mchele. Sasa unapata faida gani? Unakutwa na mjukuu wako pale, hey, unageuka huku ya nini sasa? Unajua mchawi hajawahi kwenda kimbelembele. Hivi hawaendai kimbelembele. Wao ni kimasomaso. Kimasomaso mwanangu usimuone maso. Yaani hivyo kimasomaso.
Sawa eh? Kwa hiyo akijua unamuona ndo anakugeukia mbele, sasa ndo anakuwa wazi. Umeona eh? Maana sana anajiba akiimba zile nyimbo zao, sawa eh? Kwa anaenda kinyume nyume. Ukimshtukia mama huyo kakugeukia, unaanza sasa uwe nini sasa? Tatafuta nguo utatoa wapi? Kwani ulichukua nguo nyumbani hata unaruka na ungo? Unamwambia kaa hivyo hivyo mpaka kukuche. Upigwe na baridi, upigwe na joto, uliwe na mbu, uliwe na nini, ni halali yako.
Amina.
Bwana Yesu sana. Ndio chanzo cha imani. Tusio watu wa kutaka kuona kwa macho, tu watu wa kuzitafuta kwa njia ya imani. Bwana Yesu sana. Unasema Mungu, mwakani nataka nifaulu. Niko form 4, najua Bwana ukinitendea hili nitakufanyia hili. Na Mungu analinda lile neno lako, bora usimchakachue. Ukimchakachua ndio umeharibu.
Amina.
Si ndio eh? Kuna siku niliwaambia, siku zote wapendanao wawili, anaomwacha mwenzake ni yule aliyeumizwa, sio anaotendea, sio anaomtendea mwenzake mabaya. Maana anaotenda mabaya haoni anayotenda mabaya, bali yule anaoumizwa ndo anayeona anaoumizwa. Anasema kweli nimembeba huyu mashine ya kusaga na kukoboa, kweli mtu akuniumiza kiasi hichi, kweli mtu akunifanyia mambo kama haya. Ui, sasa ashetani, si ndio eh? Meti yenyo imekwisha hiyo, si ndio eh? Lakini yule anayotenda anasema kwa atanifanya nini huyu? Hamna kitu huyu. Tena leta na fimbo anaweka hapo, anakuchapa vizuri. Utafikiaje kutolea mahali huko kwao na fimbo juu, kwa sababu mila imemwandama, si ndio eh? Matambiko yamemwandama, ana tohara ya mwilini, sio ya rohoni.
Amen. Amen.
Ndio maana ukikuta vijana walioenda kwenye mila za tohara sio watu wa kawaida. Akishika kisu akisema roho nakata hii sehemu, anakata. Maana hujui vile vitu amechanganywa madawa gani pale. Sisi wengine wajanja tulikimbiliaga kwanza kule kwa Dokta Yesu, akaambia, unajua hata Yesu mwenyewe alipofikisha siku 7 alifanywa tohara, si ndio eh? Na hiyo tohara kipindi kile kwa mna madaktari kama wa leo, lakini tohara aliyofanya sio hii ambayo sisi tunazifanya leo. Yesu hakufanya tohara ya mila, na ndio maana alizaliwa sehemu ya ajabu kwenye zizi la ng'ombe, yaani sehemu ng'ombe wanaojisaidia, sehemu ng'ombe mazingira. Hata ukimwambia eti mama mjamzito amejifungulia hapa, watakuza mama unataka kuua mtoto. Yaani sasa beba ujauzito ukajifungulia pale kwenye zizi la ng'ombe. Ukitoka na mtoto salama na viboko utakula 70. Hata ingawa ni mzazi. Unataka kutulia kajukuu hapa. Hii ni sehemu umekosa nyumba, hakuna hospitali uje jifungulie huku. Eti unasema naamini kwa na mwenzi Yesu Kristo Bwana wangu, maana yeye alizaliwa huku. Unajua kuna watu wana hizo neema za upagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimewekwa hospitali kwa ajili ya huduma. Mtoto anapotoka kuna vitu vya mama mule tumboni watakuwa visafishwe. Sasa ukikosa msaada, jamani, mimi sio wa jinsia hiyo eh. Unaweza ukasema wewe nao umejuaje? Hata mke wangu ajuaje kama mimi najuaga hivi. Ni neema. Bwana Yesu sana. Kuna vitu lazima vitoke visafishwe kule ndani. Na ukiwa mkorofi unaweza ukapigwa hata na kofi au akakwambia sasa tunakuachia huko. Mimi si mnajuaga mmeenda huko. Bwana Yesu sana. Kwa kuna sehemu nzuri ya kupata hizo huduma. Lakini sio kwenda kuzalia kwenye vichaka, kuzalia kwenye mazizi ya ng'ombe. Jamani, eti nataka na mimi nionekane ni mmoja ule uzao wa kina Yesu. Sio Yesu hakuwa na uzao. Yesu alikuwa na ukoo, na ule ukoo wake alibidi aje duniani anunue ukoo. Yesu alinunua. Wewe unafikiri Mariamu ni kweli mzaa Mungu? Mungu hakuzaliwa na mwanadamu, lakini ilibidi ajishushe. Ndio maana kujishusha, ajishushe, arudi duniani. Atarudi duniani, lazima aingie tumboni kwa mtu, azaliwe kama mtu, ili apitie yale tulotakuwa tupitie sisi, si ndio eh? Ndio maana anasema jipeni moyo, si ndio eh? Duniani mnayo dhiki, lakini nimeishinda.
Amina.
Yeye aliishinda kwa matendo, sisi tunaishinda kwa imani.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Yesu aliishi maisha ya imani na matendo, lakini sisi leo tunaishi maisha ya imani pia na matendo.
Ndio, eh?